Tuendelee ama siendelee? Sema tuendelee, ndio mupate pesa ya kufanya biashara, muweze kujisimamia. Ya pili, munasema nijenge soko. Wale wanasema tujenge soko, nione wale wanasema tujenge soko. Sawa sawa, mutanipatia nafasi nijenge soko? Nimwambie Sakaja apange nijenge soko, na mbunge wenu wa hapa ni MT apange tujenge soko, na MCA wetu wa hapa apange, huyu Hamisi apange tujenge soko. Wewe Bwana Hamisi na bwana na yenu ya Kihumbuini hapa, nilikuja kwa shule yenu ya Kangemi, mkaniambia nijengee nyinyi madarasa ya watoto wenu. Leo mimi nimekuja, nime hand over madarasa 22 ya Nairobi hoye! Nairobi hoye! Mnasema tuendelee? Ndio mimi nasimama hapa Nairobi.
For standing for Nairobi.
Niko na Mheshimiwa Jalango hapo, mbunge wetu kutoka kule Lang'ata. Wapi nduru ya Jalango?
Wesioe, wesioe. Rais, asante sana kwa kufika huku.
Tumeleta mdosi hapa kwa mzunguko wa maendeleo. Ametujengea madarasa kwa mashule. Tupigie rais wetu makofi kwa kazi mzuri anatufanyia. Wapi mbwekse ya rais? Mbwekse, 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 mbwekse ya rais, mbwekse ya rais, mbwekse ya rais. Mnasema tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee kushirikiana ama tusiendelee? Wangapi mnanipa ruhusa kufanya kazi na rais wetu William Ruto? Kwa sababu Nairobi ni capital city. Hatuwezi kutegemea tu mgawe kama kaunti zingine. Lazima tuongezewe, watoto wetu wapate dishi, mabarabara zitengenezwe, hospitali ziwe na madawa. Sawa sawa. Nairobi mnasemaje? Kwa Ruto na kwa Sakaja je? Mnajua mimi nawapenda bana. Tutazidi kushirikiana na serikali ya kitaifa, national government and county government. Bwana asifiwe. Warembo mwa vijana tibi, wangapi wanasema tutam kwa rais wetu? Ya mwisho, watu wa Nairobi, mimi huambia kila siku na sitachoka kuambia, Nairobi tusikubali kugawanyishwa kwa misingi ya kikabila, tubaki pamoja. Rais wetu ako na agenda, ako na sera na ako na plan. Wale wengine hawana agenda yoyote na hawana plan. Thank you, Excellency, for standing for Nairobi.
Tunaanza wapi? Safari ya kwenda Singapore inaanzia Nairobi City, inaanzia Nairobi City, na ndio sababu nimesema tunaungana, serikali ya kitaifa na serikali ya county, tunaungana ndio tuweze kutransform the city of Nairobi. Tusafishe Nairobi, tuondoe takataka, tuwakishe mataa Nairobi, tuondoe giza, tulete maji zaidi Nairobi na tujenge barabara zaidi Nairobi, tuondoe vumbi na tuondoe mambo ya matope, ndio Nairobi iwe capital city ya Kenya na iwe ni mahali ambapo pako na usafi na Kenya inasonga mbele. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Zaidi ya vijana 1,800,000 leo wanafanya kazi, hawakukuwa wanafanya kazi 2020, 2022. Tuko na vijana wanafanya kazi affordable housing, tuko wale wanajenga markets, tuko wale wanajenga hostels, tuko na vijana wako katika digital jobs. Tumeweka vijana nusu milioni kwa export of labor. Tuko na vijana wanafanya climate works, tuko na vijana tumewapanga na mambo ya Nyota. We now have 1.8 million Kenyans who are working today who are not working in 2022. Mimi nawauliza nyinyi waungwana wa Nairobi, mnasema tuendelee na kazi ama mnataka hao watu watuletee fitina na vitimbi na ukabila? Tuendelee na kazi? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee na kazi? Tuendelee na kazi?
Wale jamaa wamekubali, wale jamaa tunashindana na wao wamekubali, wamekubali hawana sera, wamekubali hawana maono, wamekubali hawana mpango, wamekubali hawana ajenda, ati shida yao ni William Ruto. Mimi nataka niwaambie nyinyi, hiyo shida ya William Ruto tutatatua mahali ingine. Hapa ni maneno ya Wakenya tunataka kuongelesha. Hatuongei maneno ya watu binafsi, tunaongea mambo ya Kenya. Mnasema tuendelee ama tuendelee bwana? Tuendelee ama tuendelee? Harambee! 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 Ati Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Ndio tuendelee na maendeleo, ndio tuondoe ukabila, ndio tuondoe chuki, ndio tuondoe mambo ya ubaguzi, tuunganishe Kenya iwe moja. Wangapi wanasema tuendelee pamoja jameni? Nairobi hoye! Mimi nimefika hapa kwa sababu ya mambo ya soko. Tunajenga soko 16 mpya hapa Nairobi. Nimekuja hapa kuomba nyinyi watu wa Kangemi. Sawa sawa? Kangemi hoye! Nimekuja kuomba watu wa Kangemi, wale wafanyibiashara wangu wa hapa, mimi nataka kuwajengea soko. Nimewapatia milioni 500 ya kujenga soko, ndio mufanye biashara yenu mahali kuna usafi, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna cold room, mahali kuna storage, ndio biashara yenu iweze kuinuka. Mimi nawaomba wale wafanyibiashara wa hapa, mimi kama rais wenu nitatoa shilingi milioni 4 ya kupatia hawa wafanyibiashara waweze kuongeza stoki yao. Wakisonga pale ndio wanipatie nafasi ya kuwajengea soko. Munasema nijenge soko? Wale wanasema tujenge soko, nione wale wanasema tujenge soko. Sawa sawa. Mutanipatia nafasi nijenge soko? Nimwambie Sakaja apange nijenge soko, na mbunge wenu wa hapa ni team apange tujenge soko, na MCA wetu wa hapa apange, huyu Hamisi apange tujenge soko. Wewe Bwana Hamisi na bwana na Tim Wanyonyi, mupange hawa wafanyabiashara wangu. Mimi niko tayari kuwapatia pesa waweze kurelocate, mimi nijenge soko, alafu warudi waendelee na biashara yao. Mutanipatia tu mwaka moja peke yake, nitamaliza soko yenu, mtakuja kuendelea. Na huyu mrembo anasema Wanja, asante sana. Nimesema nimekuja pia kuwaomba ruhusa. Nataka serikali ya kitaifa ambayo mimi naongoza na serikali ya kaunti ya Nairobi inaongozwa na Sakaja, tuungane tutengeneze Nairobi, kwa sababu ile safari ya Singapore inaanza hapa Nairobi, haiwezi kuendelea kabla haijaanza Nairobi, si ndio? Munasema tujenge Nairobi, tuunganishe serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa, tusafishe Nairobi, tuondoe takataka, tuweke mataa Nairobi iwe mchana, tuweke maji ya kutosha Nairobi, tujenge mabarabara, matope na vumbi iondoke. Munasema tuungane na tuweke sewage system na nimalize mambo ya Nairobi River. Wangapi wanasema tujenge Nairobi hii tumalizane jameni? Nairobi hoye! Nairobi hoye! Mnasema tuendelee? Westlands hoye! Si mimi niliwaambia hii bridge nitamaliza? Si hii bridge imekamilika? Si nilikuwa hapa mwaka moja iliyopita? Si niliwa promise ya kwamba hii bridge itakamilika? Imekamilika haijakamilika bwana? Si imekamilika hii bridge? Si mnaweza kutembea sasa? Sikizeni bwana, mimi nataka niwaeleze wale majamaa wengine wale majamaa hawana mpango na tayari wamekubali. Wale jamaa wamekubali hawana mpango, wamekubali hawana ajenda, wamekubali hawana maono, wamekubali hawana sera. Wanasema ile shida wako naye, wako na shida na mimi. Sasa kama wako na shida na mimi, wawachane na Wakenya.
Wakuje wapambane na mimi, na mimi nitawanyorosha asubuhi na mapema. Uongozi wa Kenya sio mambo ya mtu binafsi, sio maneno ya William Ruto, sio maneno ya kiongozi fulani. Maneno ya Kenya ni maneno ya Wakenya milioni 55, na lazima uwe na mpango ya Wakenya milioni 55. Huwezi kuwa na mpango ati ya kupambana na mtu mmoja. Ukipambana na mimi na hawa wananchi wote utawafanya nini? Hawa wananchi wanataka watoto wao wasome. Hawa wananchi wanataka madawa hospitalini. Hawa wananchi wanataka barabara ijengwe. Hawa wananchi wanataka takataka iondolewe. Ni kweli ama si kweli? Wale majamaa hawana mpango, sera hawana, ajenda hawana, mpango, sera, ajenda, sera, hata akili. Westlands hoye! Westlands hoye! Na wasiseme ya kwamba nimesema ati hawana akili, raia ndio wamesema. Na kama mungekuwa na akili, mungekuwa mmetuambia sera yenu. Hamungekuwa mnatuambia Kasongo na one term, mungekuwa mnatuambia sera yenu, mungekuwa mnatuambia mpango yenu, mungekuwa mnatuambia ajenda yenu. Kama hamuna ajenda, kama hamuna sera, kama hamuna mpango, hamuna akili pia.
Sisi tuko kazi. ODM wanasema tuko tayari, UDA wanasema kazi ni kazi. Ukiweka pamoja ni tuko kazi. Wapi tutam ya rais, tutam ya rais, tutam ya rais? Asante sana, Mungu awabariki.
Mambo ni two term, mambo ni two, mambo ni two. Tunasema ODM, tunasema UDA, ODM, UDA. Asante, Mungu abariki.
Rais, tunakushukuru kwa kuja kuleta maendeleo hapa Westlands. Na sisi tunasema tunasimama na wewe, hatukuachi, sababu tunataka maendeleo ifike hapa ground kwa watu wetu.
Rais amenipa 1 kilometer tarmac road, ametujengea mashule, anatujengea soko.
Kangemi, Kangemi, tutam, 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 tutam. Muko poa? Mnaambia Mheshimiwa Rais nini? Mheshimiwa Rais nini? Tuko hapo, tuna bwekse. Sawa sawa.
Sisi Bwana Rais tunakushukuru. Umesema Nairobi iongoze kwa maendeleo na tumeungana kwa hiyo safari, na Nairobi tumesema lazima tutaibadilisha. Tutam ya rais, tafadhali, tutam, tutam.
Mnasemaje? Sisi chama chetu cha ODM tumesema lazima tusikizane na chama ya UDA na tunafanya kazi pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Kangemi hoye! Sisi tuko hapa na rais, tunataka kazi bila kelele. Watu wa tutam, wacha nione tutam. Tutam ya rais, tutam ya rais.
Kangemi hoye! Sisi tuko kwa broad base na tunataka kufanya kazi kwa wananchi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asanteni sana Kangemi, nawapenda. Mungu awabariki. Thank you very much. God bless you.